Yeah, alright, asena mwana mbebe jiwe, na sasa tunakwenda kufunga final mzigo safi. Jabari la nguvu wanangu wanaita Crazy Soldier, lakini niliahidi kwamba wadau wangu walionipa sapoti kuifanya hii picha imeisha final, na wale ambao walionipa sapoti hapo mpaka tulipofikia hapa, hapo mwanzo mpaka hapa, lazima niende kuwataja katika episodi za mwisho kabisa, manake hii ni episodi ya mwisho. Naanza na mnyama anamuita Alex H Lunde, huyu ni kutoka Dar es Salaam Mbagala pale, mwanangu wa faida sana, niko naye sambamba zaidi. Lakini pia wanamuita Alois, lakini kuna mnyama anamuita Baraka Black, kuna mnyama anamuita Destiny, kuna mnyama anamuita Dominic Ebungerula, yes, kuna mnyama anamuita Elia Leonardi. Hawa ni wataalamu ambao wako kwenye Four Fire, bila kumsahau Elias Tofano, ni kumwacha mbali mnyama anamuita Eric, lakini bila kumsahau Ezekiel. Hawa ni wamba ambao tuko karibu nao pamoja zaidi na wametuwezesha sisi kuanza katika mzigo mashine za nguvu zile Four Fires. Yes, Faraja Aberi 1, huyu ni Mnyafarama, niko naye pamoja pia, bila kumsahau Hashiri Juma Shabani, Isiaka Johnny Johnson wa Zanzibar, huyu Johnson wa kona za Mwanza pale. Yes, kamungisha karoti nani mjomba wake na mzee mzima wanamuita Tanaka bwana wa Kijapani, lakini Kendi Masudi Hamisi, lakini bila kumsahau Kingi Gairo, mimi nimemsave hivyo japo kwa amejitambulisha kivingine. Kezi pia Lawrence Godi Mafulu Enyachia Mayara Mteza Rebral kutoka Zanzibar Kinyasini, Muteta John kutoka Congo DRC, Proper Ramadhani Griti, bila kumwacha mbali mwamba anamuita Rapture, anamuita Rapture, Rapture, sijui ndo Rapture Mbaga. Jamaa majina yenu mengine ni magumu, utasema mizizi. Sawa. Saidi Abdara Saidi kutoka Zanzibar, Suleimani au Sere bwana mkubwa kutoka huko maeneo ya Kinyasini karibu na Mteza pale. Ana jina lake mwenyewe bwana Wolf ndo analifahamu. Stefano Ru kutoka Kongo, bila kumwacha mbali mnyama anamuita Suleimani Yesu kutoka maeneo ya Zanzibar, Zuberi. Lakini pia kuna mwamba mwingine ambaye kwa kweli amechange namba, nimeshindwa kufahamu jina lake. Asante sana. Hawa ni wamba ambao tulikuwa nao pamoja mpaka hapa tulipofikia. Shukrani zangu za dhati, kama sijakutaja basi niombe radhi. Ni wewe mmoja tu ambaye sijakutaja, ambaye namba yako mwisho inaishia na 77. Nimeshindwa kutambua jina lako kwa haraka, lakini mambo yatakwenda kuwa poa. Asante. Sasa twende katika final episode. Nimenyoosha mikono kwenu, yani saruti kwenu amba, sababu tumekuwa pamoja hapo tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Leo tunakwenda katika final episode ya mzigo safi wanaita Crazy Soldier. Asante.
行，
Yeah, niombe radhi kidogo kupotezea muda, lakini hainisumbui sana kwa sababu niliwataja ni wanangu wa faida na ni wamba ambao wanipa nafasi, kwa hiyo siwezi kukosa kuwapa shavu ama vipi?
我会。
Wanangu hawa sikosi kuweza kuwapa shavu bwana. Nimekuwa nao pamoja zaidi. Kwa acha nisonge mbele sasa katika final hii hapa, tunaanza hapa. Mnyama alionyesha mwili wake akijua kwamba jimu imemsaidia sana kutengeneza mwili na hatopigika ampigika bo. Kumbe amwambia Sure, tayari nishafahamu udhaifu wako, kwa hiyo utulie hivyo hivyo. Yes. Ye baba. Hawa ndo ambao wanasema kama ukienda jimu upigiki. Sasa acha tuone leo. Oh, Sunili uende jimu utakuwa unaingiliwa. Lana suma. Sasa acha tuone unaingiliwaje ukienda jimu. Mwamba amepiga jimu na akamwambia kabisa kwamba sasa uwezo wako ni mdogo, down kabisa, ili uweze kutoka salama hapa. Kubaliana na hiyo habari. Kubaliana umeshindwa. Alimuuliza kumaanisha nini?
打了半天，
Alimwambia nishafahamu uwezo ulionao.
单
Yaani nilikurupuka mara ya kwanza, lakini sasa nishakuelewa kila kitu. Jilinde maana nakuja kukupiga. Ajilinde kama anajiweza. Hajalisha na mwili mkubwa, hajalisha na body la aina gani, lakini uwezo alionao, kumbuka huyu ni komando. Amepitia haya mafunzo mengi sana. Mazali ashamfahamu. Leo atamtambua vizuri na atamuonyesha. Akamwambia Hii ni chance yako ya mwisho kuweza kujilinda. Alicheka kabisa.
就是痛
Unafurahisha, unaongea hadithi. Yaani unaongea kama vile hadithi fulani, yaani kama unaota. Wewe kama una nguvu sogea, uwanja huu ni wa kwetu sisi.
会影响
Sogea uje unitikise mimi kama unaweza.
而你说
Mwamba na 5 paki.
这会一点一点的累积，
Haya. Anapewa nafasi ya kuweza kuupapasa mwili kwa mara nyingine. Endapo ukiniangusha mimi basi itakuwa umepata nusu ya mission yako. Anasema sio nikikuangusha, na kuangusha wewe na nakwenda kumaliza hao wengine waliobaki.
早晚会崩溃。
Nimepitia mafunzo kama yako mengi sana, usiogope. Unaongea sana. Hai, njoo nipige kama unaweza, njoo niguse. Mwanaume akakaa vizuri. Sasa nichekishie kitu. Akavutwa kwanza, aligongwa miguu, anaguswa sehemu takatifu. Cheki. Yara. Kabinuliwa. Sawa. Asante sana. Ili pita hii. Aligonga sehemu fulani tu kwa utaratibu, hana shida. Inaitwa Buddha finger kwa wale ambao tunatumia staili za konzi zile hatari. Konzi moko tu ndio hii inaitwa Buddha finger. Hizi ni staili hatari mno.
连个普通人都打。
Unagongwa konzi fulani katika maeneo, yani mishipa mishipa fulani, kwa hiyo ukiguswa tumo usogei tena. Alizima pale pale. Sasa tunazama pale ambako tulikuwa tuna hamu na shauku kwa muda mwingi sana, ambako tulikuwa tunapata promo. Mwanaume anasogea mbele katika mazingira fulani, inaonekana kuna maji yanaporomoka kutoka huko juu. Anajisogeza namna hii. Sasa amepita mtihani wa pili, bado mitihani miwili imebaki. Anatakiwa kutoboa hizi. Anatoboaje? Haya sasa, twende sambamba. Yeah baba, hapo final episode. Mtoto wa kike huyu hapa. Wewe ni mwanamke lakini kama mwanaume, sasa na sura moja ngumu mbaya, mata kisawasawa. Ha. Right. Teremka naye, vuta hizo daga, cheki mambo, suma namna hiyo, kamgusa. Ha. Aha. Sante. Kuja tena. Sasa. Bwana bwana. Ah, tulia. Ni hakika unisumbue. Leta umbea. Ha. Wewe. Nam. Kamata hapa. Ngoma iendi mbele irudi nyuma. Yaani wa kike bado niletee purukushani. Kitu. Tulia wewe, anamlegeza huku ili abonyeze hapo kwenye kitu. Ghafla kumuuni anakuja upande wa pili.
他们都过来了。
Nadhani kwamba umeweza kuja wakati sahihi. Anasema ndiyo mheshimiwa.
潘多拉已经完全
Kwa huu muonekano wa huyu mtu tunapaswa kuweza kutengeneza mission inayofuata, yani final ikawa ngumu sana kwa upande wake, maana ni mwenye uwezo. Nini? Si uliweka makubaliano mwenyewe, kwa nini sasa wanataka kubadilisha? Wanataka kubadilisha mtihani.
再强，
Mtihani uliobaki wa mwisho ulionekana ni simple kwake kwa sababu mitihani mitatu yote amepita, yani amechangamka, yani wameona ni hatari. Kwa hiyo anasema mheshimiwa, nakusikiliza, maana sina chochote cha kuweza
还是不太明白，在这个时候，
kupinga katika haya mambo.
小菊呢？
Tungeweza kubadilisha hii mission.
死在地。
Anasema sasa wanatakiwa wachukuliwe wote hawa wategeshwe ndani ya dakika kadhaa.
我很期。
Mission ikifeli kwake atawapoteza wote. Sawa? Wanatakiwa wachukuliwe hawa ndani ya dakika kadhaa, akifeli tafadhali, mimi siwezi kwenda, mimi siwezi kwenda jamani. Mimi siwezi kwenda. Sasa hiyo anapelekwa wapi? Sema sawa.
我要带你们去
Hii nadhani ndo yangu mimi sasa.
舒服的。
Acha nione atafanikiwaje. Mwamba. Twende sawa, akamparuza kitu. Dada deki. Ni wa kike au ni wa kiume? Sawa. Sante. Hapo. Kulaleki. Yuko wapi? Huyu hapa. Ghafla. Tutu amefika. Alipotea. Kumbe jeshi la polisi linakuja pamoja na Tutu. Na sasa mshughulikieni huyo. Mimi nataka nidili katika final. Hii hapa. Haya sasa.
欢迎来到这个。
Naona umekuja wakati sahihi.
小看你们死神。
Na hii ndo mission yako ya mwisho, congratulations, yani contribution, inakupa hongera sana.
我跟维纳斯一
Ulipofika sasa, maana unakwenda kukamilisha mission yako, lakini hii itakuwa ni ya akili, maana unapaswa kutumia akili zaidi. Kivipi? Hapa hutumii nguvu, utatumia akili. Ghafla
林总，我恐高啊！
wananing'inizwa, we mpumbavu, umefanya kitu gani sasa?
林奥，
Usinipigishe mimi kelele.
一边是
Dakika kadhaa tu wale watu wataanguka pale, maana tumeseti dakika kadhaa zile nyaya zitajiacha wenyewe automatic.
距离，
Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha kwamba unatetea maisha ya watu.
你到底该？
Hiyo ndo njia yako iliyobaki wewe.
我哪个都不会选。
Anasema endapo nikichomoka katika hii nakuja kudili na wewe na kuua. Anasema sawa, kamilisha kwanza kinachohitajika ili uweze kuja kuniua baada ya kumaliza.
要看你3分钟之内给拆，或者以你的能力，
Hiyo ni rahisi sana, maana kuniua mimi ni simple, lakini hakikisha kwamba unasaidia wale kwanza waliopo kwenye hatari, na kadri unavyozidi kuchelewa dakika moja tu na kule dakika zinazidi kupungua.
全可其中一，你就那么另外一个
Kwa hiyo jiongeze, ufanye jambo kwa ajili ya hawa watu,
好难选啊！
hiyo itakuwa sawa.
我不知道该怎么做啊，苏先生。
Wamening'inizwa kwa juu na inasemekana kwamba anakwenda sasa kufanya hapana, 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 nataka ufike kule.
分钟的应该是57秒，
Sasa sijui nikuwekea dakika ngapi? 7, 17 au ngapi?
15秒。
Au 5, 10
不拉个苏先生，
au nikuwekea dakika 50, maana mission ni ngumu.
救命啊！救命啊！
Msaada, msaada, unapiga kelele nini mwanaume, si uvunge? Pumbavu. Sasa binti amekaa hapa anaangalia. Anaangalia ile mission inavyoelekea. Wakati huo kumbe Victory sambamba na mtoto wa kike anamuita Tutu tayari wameshapanga mpango wa askari kufika hapa. Sasa sijui inakuwaje. Askari inaonekana wanakuja spidi ya hatari, hali ya kuwa wao pia wameshaanza kutangulia mbele kwa mbele ili wamsaidie mtaalamu kama itawezekanika. Yes.
苏瑞
Anasema Sure, nadhani hii ni ya kusikitisha kwako.
的是
Sijui kama utafanikiwa.
选，故事将是
Acha tuweze kuona uwezo ulionao utautumiaje katika huu wakati wa mwisho kabisa kwako.
爱。
Mwanaume anakuja baba, tena ni speed ya hatari. Yes, sasa atafanya, anaokoaje?
苏瑞，
Sure, Sure, bro nisaidie mimi kwanza. Laana sumaka amefika juu kabisa kule. Sasa hakuna kuulizana na huyu binti, inabidi atoe msaada kwa sababu dakika zinatembea. Jamaa anacheza zake mziki, anasubiri tu muda sahihi ufike, ngoma iende chini. Yes, mwanaume anatembea spidi ya hatari huko juu mzee. Sasa twende sawa.
苏瑞，救苏天，你为我做的已经够多了。
Sure, tafadhali fanya hivyo.
苏瑞，你先救林总，苏建平20年以后又是一条好汉。
苏瑞，只有我死了，这件事情才能结束。但苏天平是无辜的，你救苏天平，不要管我，
Mwamba anakula kopo kama sio mziki. Anakula zake kopo taratibu. Ngoma taratibu sasa. Wakati huko mtaalamu anajaribu kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kuna sua hiyo kombora lililotegwa hapo. Ndani ya dakika kadhaa ngoma itajibu. Sikia kitu iko baba. Da.
不要再犹豫了。
Anasema Sure, tafadhali usifanye hivyo. Ikiwezekana basi uondoke. Binti ameshakata tamaa. Maana walipo ni juu mno. Mwanaume ameangama hapo. Atafanikiwa ama vipi? Acha tuone. Dakika zinazidi kushuka namna hii. Dakika 27. Yes.
Bwana, dakika zinazidi kushuka, mafanikio bado. Binti anaangalia tu, amechomoa mtambo, mlipuko ulitokea. Wewe sasa sijajua kwa ehe, ngoma inakatika namna hiyo. Sasa na waya unachomoka chap, ngoma inakwenda chini. Mama mbaki akipiga kunga. Binti alicheka sana.
苏瑞，你完了！
Sure, vipi bwana?
我终于毁掉你了！
Naona imekuwa feeling kwa upande wako.
XY 和灵月，
Sasa X1 yote nitaimiliki mimi. Hajaangalia hata chini huko. Yeye alichoangalia tu akamkuta Sure na kumcheka basi. Rudi kupanda pili. Anashuka chini sasa. Binti anakwenda katika mazingira yake. Naishi kitu. Jeshi la polisi limetawanyika kila kona. Haya sasa, Victory huyu hapa. Kumbuka nimekwambia amekuja na jeshi la polisi. Sasa anasema vipi? Umeona hiyo? Ehe. Mbona wahusika ukashangaa ameshukaje?
我刚刚
We, mara mwisho si mmeanguka nyinyi?
苏瑞，这一局，
Sure. Je, umefanya uchawi au?
但是我明明已经控制住你们所有。
Mbona mara mwisho nikuta watu umeshindwa kabisa kuokoa na wamekwenda chini. Vipi?
你还忘了？
Usifikiri sote sisi ni kama wewe. Kivipi? Ghafla. Jeshi la polisi kumbe lilikuwa hapa kitambo mno.
你
Na watu wake wote walishakamatwa tayari.
这么久，
Anasema kabla hujacheza hicho ambacho unakicheza, wenzio wote wamesha kuona tayari, washaelewa kila kitu unachokitaka kukifanya.
我也没有你所谓的四神，为什么？
Anasema hii ni fundisho kwa watu wengine.
我有一同生共死。
Sawa eh? Maana mipango uliyopanga umetumia nguvu, lakini ukutumia akili. Watu wametumia kumfuna uwezo walionao. Sawa.
你的确
Na hakuna kitu ambacho kinapatikanika kwa kutumia wewe unachokifanya hicho.
难不选终生，但是你没有想到的是，我们也很了解你。
Tamaa yako, kile ambacho nakihitaji mwisho wa siku kitakuja kukuharibia maisha yako.
你以为知道像你这样
Hii inapaswa kuwa fundisho kwa watu wengine.
今天就算是死在这，
Na isitoshe
因为我知道，
amekaa kwa muda mwingi sana katika kampuni akifikiri kwamba atakuwa fahamiki kwa siku zote, lakini mwisho wa siku alisanukiwa. Na tumejua kabisa kwamba wewe ndo mwenye michongo yote uliopanga ilikuwa ni wewe. Ulikuwa unapanga michongo yote ilikuwa ni wewe. Binti ameemewa. Hasa ameshukaje kule juu ndo anajiuliza imekuwaje?
你们竟然！
Anambia sawa, yote ni sawa, lakini nachotaka kujua ilikuwaje. Sema hiyo ni mipango yetu sisi.
记了吗？
Kivipi?
我输了，
Kwa hiyo nafikiri kwamba hapa itakuwa ni mwisho wa haya mambo.
但是事情还远远。
Ina maana kwamba hatotokea mtu mwingine kutamani kitu kama hichi. Acha tuone. Mbona binti anaonekana fly. Kumbe ana kitu katika tumbo lake hapo, yani maeneo ya tumboni amekifunga. Aligeuka tu namna hii. Watu walikaanza kumsanukia. Oya, rudini nyuma. Rudi nyuma. Binti, rudi nyuma. Yes. Anza kunyata kurudi nyuma. Oho. Binti ana bomu ama? Eh bwana. Kumbe alitegeza kombora lake makusudi, endapo akifeli mission basi isiwe fedhea na aibu tena, akaenda akanyia debe huko selo. Bora tu ateketee moja kwa moja. Se alijilipua pale, na ndo mwisho wa kiongozi huyo bandit ambaye alikuwa anaendesha michongo hii. Se hatimaye kumbe wakati ule chini wanajeshi askari walikuwa washafika tayari. Sasa sijui walikuwa wamefanya nini pale ambako walikuwa wamefungwa binti na mtaalamu walikuwa juu chini, askari walikuwa wameshafika.
叶警官，
Wao walikuwa wako juu kabisa ya gorofa.
说对，
Asa sasa napaswa kuelekea moja kwa moja kambini.
Mambo yote yamekuwa shwari. Fisadi ama yule ambaye alikuwa akihusika katika mchongo mzima ameteketea tayari.
砰的一
Anasema ametoka puu. Puu, yani anachanganya kweli, yani linakufa hivi, yani mtu yuko tayari kujiua.
这事儿啊，
Anasema yule ni fisadi ambaye alikaa kwa muda mwingi sana katika upande wetu na tulikuwa tumfahamu.
你看人，咱们不要打扰人家。
Lakini unajua nini? Hebu njoo bana. Niache.
我们收拾残局，让他们俩谈恋爱啊。
哎，你这
Hem, subiri bana. Tondokeni, tondokeni, tondokeni kwanza. Ilibidi waache uwanja pale. Watawanyike kwanza, watawanyikane. Binti Victoria sasa amekubaliana na sheria. Sasa hii kichwa kinahisi kinauma kweli. Ii Mungu wangu. Nini tena?
怎么会头晕呢？
Nini shida? Kichwa kinauma, sema yeye nasikia maumivu hatari.
哎呀，不行了，
Mungu wangu naanguka. Oho. Kumbe jamani kanataka joto joto.
看不。
Baada muda wote alikuwa anataka kupata joto joto. Wauni ilibidi kukaa zao kwenye gari. Sasa Tutu yeye hawezi kupitwa na umbea. Lazima aone mpaka mwisho nini kinaendelea. Chekelea tu. Yes. Ni mwendo wa kuchekelea. Da. Wote wanachekelea wakifurahia. Wakati huo mwamba, ama tafadhali lazima nikupe dawa ile PTCD, sijui nikupatie kutokana na hali yako unayoendelea. Mwamba anafurahi asema ni utani tu. Utani? E bwana, ilikuwa ni utani tu, bali mzee mzima yuko poa kabisa. Na huu ni mwisho wa ngoma wanaita Crazy Soldier. Unakwenda kufunga namna hii. Yesu, usikose picha itapawa Tai Chi, ndo picha ambayo inafuata. Yes sir. Hivi suni itakuwa katika grupu la Four Fires na Love Voice mitamboni kama kawaida, kama dawa. Twende sambamba, tukutane katika mashine zingine nzito. Yes, na maana kumbe binti ndo alikuwa ni kiongozi na sijui ile sauti alikuwa akiitolea wapi, na ndio maana kuna nyakati ambayo alikuwa anatoka na mwamba alikuwa anamfuatilia. Yeye ndo team leader wa mchongo wote. Alikuwa akivaa vifaa maalum ambavyo vilikuwa vikitoa sauti bezi, ndio maana bwana Hanke akipelekeshwa mbaya na mtoto wa kike. Du. Yaani pesa asikwambie mtu. Haya, tuachana hayo. Karibu katika episodi ya kwanza ya picha nyingine mpya. Asante.